Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwenye maisha mpaka sasa hivi umejifunza nini kwenye maisha ya utafutaji, upambanaji na nini ambayo unaweza ukawaambia vijana ukawaachia kama neno?
Unajua ili ufanikiwe kwenye maisha kwanza lazima una jitihada, initiatives. Ukishakuwa na jitihada cha kwanza, lakini cha pili uwe na malengo. Alafu cha tatu uwe na dhamira, determination. Ukishakuwa na hivi vitu, pesa utapata na utafika pale unapotaka. Lakini kikubwa kumtanguliza Mungu. Ukimtanguliza Mungu hivi vitu vyote nilivyovitaja vitakuja tu clear.
Inakuja vyenyewe.
Lakini kama unafanya vitu kwa kutumia nguvu zako huwezi kufanikiwa. Mungu anasema niombeni nami nitawapa. Mungu anasema mnaniomba lakini mnaniomba vibaya. Jambazi anaomba Mungu we nijalie nikapiga mshindi wa milioni 300 nikishamaliza siibi tena, hawezi kukusaidia. Unaona? Sasa mnaomba lakini mnaomba vibaya.
Namna maombi huyatendei haki.
Kwa mfano sisi Katoliki kuna maombi maalum yanaitwa novena. Unakusudia kitu fulani. Ile mara nyingi inakuwa inalipa, inajibu. Maombi yanaitwa novena.
Ndo kama kwa Waislamu albadini.
Albadiri. Yaani unaomba maombi ya kunuia kitu. Mungu anakuangalia jinsi unavyolalamika, anakusudia. Kwa hiyo dhamira cha kwanza, nia njema ya pili, kumwabudu Mungu cha tatu. Alafu cha nne, akili yako iwe ina concentrate pale kwenye vitu ambavyo unavitaka. Lakini ukiwa unaanza unatoka, unaanza unatoka, huwezi kufanikiwa. Yaani tusiwe kama nyani.
Kwamba
Maana nyani alikuwa ananiambia miaka yote ajenga nyumba ambayo mtu wake nitajenga, nitajenga, najenga, najenga. Shida ya nyani mpaka leo hajajenga nyumba. Na alikuwa anaulizwa kwa nini matakoni hawana manyoya. Shida kubwa alikuwa anakaa kwenye vigogo, alafu mpaka wanakaa kwenye vikao mpaka vigogo vinaondoa matapata sugu. Hiyo ndio historia ya nyani.
Kwamba vikao vilikuwa vingi kuliko vitendo.
Kuliko vitendo. Kwa hiyo amekaa kwenye benchi namna ile mpaka manyoya yametoka.
Hajafanikisha jambo.
Mpaka leo nyani ananyeshewa na mvua. Nitajenga kesho, nitajenga kesho.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ukiwa unafanya kitu kimoja kifanye kwa muda mrefu,
Wazungu wanafanikiwa kwa sababu wana master plan. Wazungu wa Hindi. Mzungu focus yake ni miaka 20 mbele. Anafanya kitu hapa lakini ana kimasa kwenye miaka 20 mbele.
sio kupata pesa leo.
Kwamba wajukuu zangu lakini kuna baadhi ya makabila sipendi kuyataja. Wao wana focus cha masaa haya.
Nipate leo.
Nipate leo. Ikifika kesho Mungu atajua nitapata nini. Huwezi kufanikiwa.
Na hiyo ndo mistake ya vijana wengi.
Na hiyo ndio mistake ya vijana wengi. Wanapenda maisha ya haraka haraka kufanya, yani shida kubwa hawataki kuwa responsible. Hawataki kujitahidi kwenye kazi. Kama hutaki kuwa responsible, you can't be success. Huwezi kufanikiwa. Successful utazipataje wakati hutaki kufanya kazi?
Uwe na plani za muda mrefu.
Lazima una plani za muda mrefu. Kuna plani za muda mfupi na muda mrefu. Lakini kama unataka maendeleo fanya za muda mrefu. Wewe za muda mrefu una. Ndio matokeo yake utakuta mwanangu niachie jero mizinga kila siku. Sasa ile ni tabu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasa tu kwamba wawe na dhamira, wawe na nia, wawe wanamtukuza Mungu, alafu wawe na focus kwa kile anachokifanya. Kwamba msimamo wangu ni kufanya hiki. Tafanikiwa tu. Mbona kuna watu wanafanikiwa tunaona? Na mifano ya watu ambao wamefanikiwa tunaona sisi. Wale ambao wamekubali kufuata zile rules, regulation wamefanikiwa. Wale ambao wamegoma kuzifuata mpaka leo wanaporomoka. Ndio ile
Kuna mtu anaweza kaniambia, Mapromo, mbona mzee anasema hivyo, yeye amefanikiwa kwa kiwango gani? Atuambie mafanikio yake yakoje. Una nini cha kuambia?
mimi nitawaambia mafanikio ninayo, lakini siwezi kuweka wazi, lakini ninayo.
Yapo.
Yapo, ninayo vizuri tu. Mimi ni phlegmatic. Phlegmatic ni wale watu ambao tunabadilika kutokana na mazingira.
Unaishi popote.
Ndio mimi. Ndio mimi ya phlegmatic.
Kaiza.
Huyu ananifaa.
Mtaa unakuchukuliaje wewe unavyoona?
Mimi unanichukulia positive sana. Sana kwa sababu watu wengi nawasaidia. Hata wengi watoto wao nawasaidiaga tuition sana. Kwa sababu mambo ya mpira sisi ndio watu wenyewe. Kwa hiyo utakuta yani tunakuwa famous kwa vitu kama hivyo. Yaani kwamba mimi mtaani wananichukulia katika mtazamo chanya zaidi kuliko hasi. Hawawezi kunichukulia kwenye mtazamo hasi kwa sababu mimi sio mtu wa vitu hasi. Yaani vile vitu ambavyo viko against na society mimi nimevikataa. Ndicho hicho ninachomshukuru Mungu.
Kabisa, hongera sana na ni jambo kubwa. We binafsi unaamini kwenye kuoa ama unaamini kwenye kuwa bacha?
Kuoa ni kitu kizuri sana. Kuoa ni kitu kizuri. Ndio maana nitakwambia ni naye huyu ambaye ndo nitamchukua.
Unataka uoe sasa hivi.
Huyo nimekaa unasikia nimemobserve kwa muda mrefu. Huyo ana yani babu kubwa.
Wewe.
Kwanza msomi.
Yuko smart.
Ana marketing administration CBE, yuko safi.
Wewe.
Alafu hata slogan anavyoongea unaona huyu mtu.
Huyu tunaweza kwenda.
Huyu nimeenda naye miaka 3, maana sasa huyu safi.
Huyu nataka nioe.
Kwa hiyo watu wanaeleweka. Huyu hata nimempeleka home kule Mbezi kwa mzee, mzee appreciate.
Wewe.
Babangu mimi amestaafu. Babangu mimi alikuwa ni mtumishi, alikuwa mtu wa system.
Alikuwa ni mtumishi. Kwa hiyo umempeleka akasema huyu
Ndugu zangu wote wamemkubali. Nimeenda naye mpaka Morogoro. First time nimepanda naye SGR Pugu hapo standard gauge.
ya Mama Samia hiyo.
Nimeenda naye.
Umeona lakini mama alichokifanya.
Mimi ile nimepanda zaidi ya mara most of 4 times, ila yeye nimepanda naye mara moja. Lile hatari.
Ile hatari.
Kwa yani unasikia utaona noma kutupa hata Big G mule ndani.
Tanzania tunakuwa.
Kuna kitu nilikiona pale ndani cha kiphysics, nilikuwa nakunywa maji afu nikaweka chupa namna hiyo. Yaani density unaiona kabisa maji hayachezi yani.
Wewe.
Sema hii sawa.
Kitu kimetulia.
Hatari sana. Serikali yetu ni nzuri sana. Isipokuwa tu kwa wale watu ambao sio understanding na upuzi. Ndio wao tunaozungumzia, wanapenda maisha haraka haraka. Huwezi kufanikiwa kama huna jitihada. Hizi project kubwa ambazo serikali inaziweka ni kwa sababu ya wananchi waishi maisha mazuri. Nchi yetu kubwa, alafu nchi yetu ina mwingiliano wa biashara na mikoa na nchi zingine. Unapokuwa na reli kama standard gauge, maana shughuli inakuwa rahisi.
Umeipanua biashara.
Kutoka Dar mpaka Mwanza, kutoka Mwanza unaleta Sato hapa ndani ya masaa 4 5 umefika, sio masiara.
Unauza fresh kabisa.
Yaani hakuna ile DK mata kwamba kitu kinauza, hakuna. Sasa unataka serikali ifanye nini? Wewe unataka serikali kuletea pesa mfukoni?
Ngumu.
Hakuna serikali hiyo duniani. Labda iko mtindo huu kwamba serikali inakufuata bwana, basi chukua 100,000, iko wapi hiyo?
Haipo.
Hata hizo nchi ambazo tunasema ni developed country hawafanyi hivyo. Sasa wao wanataka serikali ifanye nini? Serikali inakupa njia, ongeza jitihada. Ndio maana watu wanatoa mikopo ya 10%. Mikopo inatolewa, watu mnaiba hela. Mnafanyia vitu hamrudishi. Mnataka serikali ifanye nini?
Inakuwa haiwezi kukopesha watu wengine.
Wameweka tasafu kusaidia kaya maskini na watu na watoto wa mabosi na wanaingia humo humo. Sasa watu wafanye nini?
Wanaitaka na wao.
Na wao wanaitaka. Kwa hiyo sisi wenyewe tunavuruga. Lakini serikali ina nia njema kabisa, ina nia njema sana.
Inajitahidi. Safi sana, mimi nimefurahishwa sana na wewe. Nitaka nikuulize kwenye mziki. Vipi, unafuatilia wasanii wetu?
Mimi kusema kweli, mimi ni mtu wa muziki sana. Lakini na bahati mbaya moja, muziki ya siku hizi, ya vijana wa siku hizi, muziki yao siipendi kabisa.
Kwa nini tena mzee wangu?
Siipendi kwa sababu namna wanavyoimba. Unajua ili uitwe muziki, muziki ni mchanganyiko wa ujumbe na mirindimo ya sauti. Jumbe anazopiga siku hizi za ovyo. Kwa sababu jiulize, kwa nini wanapiga nyimbo nyingi za mapenzi?
Wewe.
Hakuna aina nyingine ya ujumbe. Maana wanafeli. Alafu siku hizi wanaanza kutumia sarufi fulani ngumu sana za matusi. Sawa, kwa sisi watu ambao tumesoma Kiswahili tunajua. Sasa kwa nini uimbe muziki huo? Ukiuliza wanaenda na soko la biashara. Na kweli wanaenda na biashara.
Biashara una
Lakini maana ya biashara maana yake ni kwamba unazungumzia matusi. Kwamba unaimba hivi lakini unamaanisha hivi. Kwa hiyo mimi bongo, yani muziki
Lakini sasa wanatumia tafsida.
hakuna kitu. Kuna watu wanatukana kabisa. Mimi nishazishuhudia, sipendi kuwazungumza. Ndio maana nyimbo zao hazipigwi live, ila ukigugo unazisikia. Unaona? Mbona kina Professor Jelo wanapiga nyimbo kali sana? Unaona? Nyimbo lazima iishi. Huwezi ukaimba nyimbo alafu inakaa wiki mbili alafu haipo. Ndio maana kina Marijani Rajab wakina sijui babake Max Bushoke, nyimbo zao zinaishi. Namna alivyokuwa anaimba.
Moshi William wale.
Sasa huyo ndo alikuwa hatari huyo. Huyo ndo alikuwa.
Enzi zenu ndo mnakuwa je.
Moshi unasikia Moshi amejiunga na Msondo mwaka 83. Unaona? Mwaka 83 mimi, mwaka 83 mimi na miaka mingapi unajua? Na miaka 3. Anatoka bendi ya polisi anaenda. Mimi napenda tu muziki wa dance kwa sababu ni mzuri.
Yes, kwa sababu pia wana perform live.
Kwa sababu
Kwa hiyo hakuna msanii yoyote wa Tanzania anayekuvutia kwa sasa hivi.
hayupo Platnumz, Alikiba, wanaita Jay Melody. Hao nawapenda, wanaimba vizuri sana. Nyimbo zao kali mimi ndo nazipenda. Mfano nani Platnumz. Platnumz siku hizi, lakini Platnumz alikuwa anaimba vizuri sana. Nyimbo zake.
Diamond wa zamani alikuwa na nyimbo zenye ujumbe tofauti na sasa hivi.
Alikuwa anaimba vizuri sana. Sana kwa sababu sasa hivi si ndio nakwambia kama hivi unazungumzia Command Sava. Command Sava si salamu. Habari za asubuhi, sijui good morning, sijui sasa kawaida tu hiyo. Isipokuwa watu kwa sababu wameamua ukipenda kitu cha takipenda. Hasa kama singeli mtu anaimba we malaya mimi malaya ila wewe umezidi. Sio wimbo gani? Siwezi kusikiza nyimbo kama hizo.
Unaona?
Wewe kwa Diamond ulikuwa unapenda nyimbo za aina gani?
Nyimbo zake kali, kwa mfano Mbagala ulikuwa wimbo mkali, ule nenda kamwambia ulikuwa mkali, ule unaitwa nini, moyo wangu ile nalia na ulikuwa wimbo mkali sana, mabomu ya huku ulikuwa mkali, je utanipenda ulikuwa wimbo mkali.
Moyo wangu, Mbagala, yes.
Umesikia? Ile I want to marry you, nyimbo zilikuwa kali.
Tarejea.
Hizo nyimbo zilikuwa kali yani.
Unazikumbuka mpaka hizi?
Sasa mimi si fundi, mimi mtu wa muziki.
Kwanza kuzimba ulikuwa unaweza kuzimba kipindi hiki?
Mimi mtu wa muziki, hizo nyimbo mimi nazijua ziko tu kwenye kichwa. Yaani
Mzee unanitengeneza Diamond anaiona hiyo juu.
mimi ndo nakueleza. Nyimbo zake za zamani mimi nazipenda sana.
Unaweza ukazima.
Ndazimba ila siku nyingine. Sababu sasa nataka niende hivi. Wewe amini kwamba nazifahamu.
Aise.
Kama ule wimbo wake ule tamu ya wali ni nazi, raha ya supu mandazi, raha yangu ni kutaka tu kuwa naye lakini bati sina style hiyo.
Moyo wangu.
Wimbo mkali sana ule.
Wewe.
Mwingine ule nimetembea tembea bara na visiwani, yuko na mtu wa kizungu, wimbo mkali, shooting kali. Mtu unafurahi.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi nyimbo zake sizikubali. Mimi nakuwaga mkweli tu, nyimbo zake sizikubali sasa hivi.
vipi ndugu yetu Alikiba?
Alikiba anaimba vizuri. Abadiliki sana. Yeye ameamua kuimba tu vizuri, anaimba vizuri. Abadiliki sana.
Tumalizie la mwisho ili uende kwenye kazi yako ukaendelee na majukumu ya kawaida. Niambie fani yako hasa kwa sasa hivi unajishughulisha na
Mimi kama unavyoniona niko pale kwenye sugar cane machine, lakini ile sio taaluma niliyosoma. Mimi nimesoma taaluma moja inaitwa leather and canvas goods. Mimi ni designer moja hatari sana wa vitu hivyo.
ambayo ndo viatu na nini.
Yaani bidhaa zote za ngozi unazojua wewe. Kozi ya miaka 3, level 1, level 2, level 3. Nimesoma, nimefundishwa na Waitaliano Dakawa hapa miaka 3.
We. Kwa hiyo wewe ulitakiwa uwepo kwenye kiwanda cha kushona labda vya ngozi,
Yaani mimi kuajiriwa sitaki kwa sababu kwa jinsi nilivyo nikiajiriwa hawezi kunipa pesa ninayotaka. Mimi nilikuwa nataka nipate tu small industry.
kiwanda kidogo
Small industry, Kwa sababu ukishapata kiwanda kidogo kita expand tu. Ndicho hicho ndicho kitu ninachotaka.
kitakuwa ambacho wewe unahisi wapi unakwama kukipata hicho kiwanda?
Unajua unakwama kutokana na nini? Vile vifaa ni expensive. Sasa
Mashine
mashine zinatakiwa, sewing machine, kuna roughing machine, kuna ile magongo lasting inaitwa ambayo ni mfano wa miguu. Oh, na vitu vingine vidogo vidogo vinaitwa clicking section. Yaani ukishaanza na hivyo vitu tu, maanake within one year mimi niko mbali sana. Napataga maoda mengi lakini huwezi, wanakuambia sisi hatukupi kwa sababu una kiwanda. Nilipataga oda moja Feed Force hapo. Kuna mwanangu mmoja nilimtengenezea military boot moja hatari sana tundu 11. Kwa hiyo akaonyesha kule bosi akapenda, nikaitwa. Wakaniambia tungekupa oda kutengeneza pea kama 100, lakini sasa wewe huna kiwanda.
hakuwa na kampuni ambayo inamiliki kitu.
Ukiwa na kiwanda alafu una TIN number, wao wanakuletea hii. Sasa hivi hawezi kupa na wako sahihi. Sasa wananipa mimi, wananipatia wapi? Unaona? Kwa hiyo mazoea yako sahihi kwamba unaweza kwa
Kwa hiyo ukipata namna ya kusaidika, labda mtu ambaye anaweza kuitazama interview akaamua kukusapoti hata kama sio kwa 100%, kuna namna unaweza ukapokea msaada wake na ukaendeleza hicho ambacho Mungu amekubariki,
ya unajua hakuna kitu kizuri kama kubase kwenye kazi ya taaluma yako, kwa sababu ile ndio taaluma yako na ambayo yani una skills nao yani. Ni kitu kizuri sana.
na ili unaweza kufanya kwa ubora zaidi.
Kaka, yani mimi kwa kifupi ndio taaluma yangu ile pale. Yani mimi niko vizuri. Viatu, sandals, mikanda ya kuvaa, simple wallet, pochi za hela zote mimi niko vizuri.
Safi sana. Ulishawahi kupiga tathmini ni kama shilingi ngapi inaweza kama
Unajua kwa mfano mimi sio kwamba nahitaji pesa. Yaani mimi nahitaji, mfano mimi nahitaji vifaa tu. Unajua watu wengi wanahitaji, mimi nahitaji vifaa. Vifaa na ile starting point, money starting point ya kuanzia, kwa maana ya kununulia malighafi, ngozi nini basi.
shaanza umeanza masoko utayatafuta mwenyewe.
Nikisha mimi soko napata kwa sababu gani? Vitu si hivyo hapo.
Yes.
Mimi nishatengeneza sendo pia 50 zimeenda Malawi. Kuna mwanafunzi mmoja wa Kampala hapo alipomaliza mwaka wa 3 nilimtengenezea, zimeenda Malawi huko.
Mpaka nje ya nchi
Kwa hiyo zimefuka mpaka abroad, sina hela tu. Unaona? Kwa hiyo shida ndio iko hapo.
kabisa. Mimi ni kushukuru kama kuna mtu yote atahitaji kumshika mzee mkono, kumsupport kile ambacho ana wish kukifanya, natamani kuwa na kiwanda kidogo cha ushonaji viatu kama sijakosea.
Mshikeni mkono. Tumekuwa tukifanya interviews nyingi sana hapa BinaTv mkiwasaidia watu
Sio ushonaji wa viatu. Sema bidhaa za ngozi.
Bidhaa za ngozi.
Maana sio viatu tu.
Ni bidhaa yote inayohusiana na ngozi ndio unaweza kutengeneza. Okay.
Viatu, sandals, pochi za hela, mikanda yote. Hata hizi key holders za funguo zote hizo zinatengenezwa.
Viatu vya ina maana na pia na viatu vya shule vya watoto.
Sasa hizo si ndio balaa rafiki yangu, Derby shoes tena. Hizo balaa.
Umeona sasa. Kwa hiyo tusapotiane kwa sababu sisi sote tunaamini kwamba tunatakiwa kushikana mkono. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTv ambayo tumekuwa support kila siku. Mzee, waambie neno lako la mwisho tumalize.
Bwana vipi? Oya, maisha ndo haya haya. Cha msingi muonyeshe bidii tu katika kazi. Mafanikio hayaji kwenye ndoto, mafanikio yanakuja kwa juhudi. Asi ndio hicho tu.
Huwezi kulala ukafanikiwa.
Haiwezekani. Na ukiona umeota ndoto umekumbatia hela, maana yake unakuwa maskini.
Ukifanya
Umezikumbatia pesa alafu ukizinduka unakuta mto, utakuwa maskini.
unaona kwamba maskini ndio unakusumbua.
Kwa sababu mawazo yako unaweza, yani unawaza milioni 10 wakati 10,000 hujaipata. Hiyo shida.
Utachanganyikiwa.
Utachanganyikiwa.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Hamna shida, tuko pamoja sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.